KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mtu mjanja, mjanja kama nyinyi watu wa Namwinyu mtapeleka kura yenu Chama cha Mapinduzi. Kwa nini mtakwenda? Kwa nini mtakwenda kupeleka kura ya Chama cha Mapinduzi? Mtapeleka kura Chama cha Mapinduzi kwa sababu Chama cha Mapinduzi ni chama imara chenye sera nzuri zinazokubalika na zinazotekelezeka. Lakini Chama cha Mapinduzi ndicho chenye misingi imara kupitia serikali yake ya Chama cha Mapinduzi. Haya, leo ACT anakwenda kufanya kazi na msingi gani? Leo hii wewe uharibu kura yako kwenda kutiaka kwa ACT, atafanya kazi na msingi upi ambao ameweka ACT? Msingi ulionyooka ndio utakuletea majibu ya changamoto zako. Serikali imedhamiria katika sekta ya kilimo kuhakikisha kwamba wanamuunga mkono na kumsapoti mkulima ili aweze kufanya uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji ambao unatija. Na alichokifanya nyinyi ni mashahidi. Mnapata salfa hapa bure, mnapata ruzuku ya mbolea, mnapata ruzuku ya viuatilifu. Nani kama Samia? Nani kama Samia bwana? Kwenye eneo hilo, ndugu zangu, ni lazima tujue kwamba serikali yetu hailali kuhakikisha kwamba wanatoa mchango kwa ajili ya kumpelekea mwananchi ili aweze kufanya uwekezaji mzuri kwenye sekta ya kilimo. Lakini hali kadhalika hajaishia hapo, ameendelea kutafuta masoko ya bidhaa zenu, na ndio maana tunaona kwenye mazao mbalimbali kwenye mkoa wetu wa Ruvuma, ukienda kwenye kahawa bei iko juu.
Naomba amani. Sisi tunaotumia simu za kupyati la vijana wetu hawa wana mambo mengi wanayaona huko, si mnayaona? Naomba Tunduru tusithubutu kuipoteza amani tulionayo. Hapa ndio nyumbani kwetu alikotuacha bibi. Mnataka tuende wapi tena? Msiruhusu kuacha chama chenu kwa sababu ya vyama vya kupita ili watu wapate pesa. Inapotokea vurugu, tunabakwa wamama, wajawazito, watoto hawatashikika. Ikipigwa tu bomu hapo la tairi, mtoto umuoni. Dakika hii unamtafuta mtoto, unabeba mbwa badala ya mtoto.
Moja. Kweli.
Hatubebi nyau hapa badala ya mtoto.
Tunabeba.
Baba anakuwa ameshakimbia. Tusidanganyane, nani ana mbio hapa za kufika hata Kiuma?
Hayupo.
Msiruhusu watu wanavyoharibu amani ya Namwinyu. Hatuna Namwinyu nyingine, hatuna Tunduru nyingine. Tutofautishe matatizo ya nyumbani na kulinda mahali pa kuishi. Tumeelewana mashemeji?
Kweli.
Shida ya nyumbani na amani pa kuishi ni vitu viwili Kwa hiyo tukisema jambo la amani, hiyo amani ni muhimu kuliko huo ugomvi wa nyumbani kwako ambao wewe unahisi leo hauna hako kaugali.
Tofauti.
Huu ugali tunaokula tutautamani. Niwape mfano mdogo. Kenya walisema wanataka katiba mpya. Ndugu zangu walibadilishiwa. Wameacha kupigana. Maandamano hayafanyi kupata jibu lolote unalohisi wewe utalipata. Sana sana utakaribisha wahalifu waje watupige, waje wachukue kama ni makaa mawe, waje wachukue madini, waje kuchukua na hizo korosho ambazo nyinyi mnafanya nini? Mnauza. Hiyo bei ya korosho tuanze kuuza tena shilingi 300 kwa sababu ya sisi tunapigana, hatuna muda wa kwenda shamba. Itabidi ishuke bei, uchumi utashuka ndugu zangu. Hatuna pa kwenda zaidi ya hapa. Tumlinde Mama Samia, tulinde nchi yetu, tulinde vizazi vyetu. Sisi shida yetu ni kufurahi, tukila ugali wetu tuna amani. Picha ya mwisho tunakufa. Unataka nini mpaka uandamane? Unapata nini kikubwa? Na anayekwambia uandamane yuko nje ya nchi, anakula bata, amepaka mafuta, amependeza. Kwa nini tupate shida kwa mtu ambaye yeye ametumwa? Sisi hapa Namwinyu ndio nyumbani kwetu, Tunduru ndio nyumbani kwetu. Hawa wanaotaka madaraka sisi tulianza nayo zamani. Tuendelee kuchuchumilia, tunachokitaka tutakipata.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.